Mtazamaji wa Mary Esther Show and CyprineTV, leo tunatoka live from Omobo, Gachuba Ward. So kuna video ambayo tuliweza kuposti pale in our pages ambapo kuna baba alionekana akilia sana baada ya kumpoteza mpendwa wao. Na hapo kwa mtandao kumekuwa na mambo mingi sana, watu wakicomment, wengine wakisema alikuwa mwizi, wengine wakasema alikuwa ameshuhudia kijana ambaye aliweza kuuliwa akawa kama shahidi. So enda ikawa wale watu ambao waliweza kumuua yule kijana aliyekufa wakakuja kumuua huyu kijana wa huyu baba ambaye amekaa hapa. Kama CyprineTV tukataka kujua hii habari ama tukataka kupata habari kutoka kwa familia, and luckily tukapata mtu ambaye ni relative to this family ambaye ni our follower, akatuelekeza akatuambia huyo ni mtu wa familia, ningependa mfike pale angalau muweze kupata habari ambayo itaweza kutoa habari zote kutoka kwa familia. So leo hii niko na baba ya kijana ambaye aliweza kuuliwa. Tungependa aweze kutuelezea ni kipi kilichotokea. Je, haya madai ambayo tunasikia kwa mtandao ilikuwa ukweli ama ilikuwaje? Baba, karibu na pole kwa kumpoteza kijana wako.
Asante.
Pengine kwa mtazamaji ambaye hakujui, ningependa ujitambue majina, utuambie uko na watoto wangapi, alafu tupatie a brief history of your family, ndiposa sasa tukuje kwa huyu kijana ambaye aliweza kupoteza maisha yake.
Asanteni kwa majina, mimi naitwa Naftali Ngoko. Ni baba ya Sammy ambaye alipoteza maisha. Mimi ni mkaaji wa hapa Gachuba Omobo, alafu tena ni mzazi. Mimi ni kijana, ni mimi ndio baba wa mtoto na ambaye tuko familia kwa vijana watano na madada watano, wanne. Na tena mimi ndio wa mwisho katika hiyo, ndio kitinda mimba wa hiyo familia. Ambaye mimi nimekaa na hao watoto ambaye nilioa mke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ruth Kerubo ambaye alifariki akiwa tangu 2018 ndiye alikufa, akaniachia watoto wawili ambaye mtoto mkubwa ni Hosea na Sammy. Sasa watoto vile mama yao tulikuwa tunakaa na yeye, tulikuwa tunakaa mimi mama anakaa, tulikuwa tunakaa Eldoret, lakini kwa bahati mbaya mama akaamua yeye akae nyumbani au akitutengenezea chakula na kulinda kama nyumbani. Sasa mama alifariki 2018 akaniachia watoto wawili. Hao watoto tumekaa na hao kwa muda tangu mama alipokufa, tukamzika huko. Sasa nikaondoa hao watoto wote tukaenda nao sehemu ya Eldoret, pahali nilienda kujitafutia riziki. Tumekaa na hao watoto kwa muda mrefu bila tashwishi, watoto walikuwa wanasoma. Sasa nikashinda jinsi ya kutransfer wakae hapa na mimi nikae Eldoret. Sasa nikaona badala watoto waendelee kutoa machozi na kuangalia kaburi ya mama yao, nikaamua nikae na hao Eldoret. Huwa nilikuwa nakujanga hapa nyumbani kuangalia mama yangu na mandugu zangu na vitu zangu za kinyumbani, ninapatanga nafasi ninakuja. Sasa tumeishi kwa hiyo muda zote nikiwa nikiwahudumia, nakuja hapa nakaa nyumbani mpaka nakaa tena narudi Eldoret nikifanya shughuli zangu za kinyumbani. Niko na vitu zangu za nyumbani na kuangalia boma. Hawa watoto walikuwa shule na tumekaa na hao. Sasa huyu kijana Hosea alikuwa amemaliza shule. Yeye alikuwa anakujanga hapa, unaangalia yeye, hao ndio vijana wamefanya hii kazi ya shamba hii. Walikuwa wanakuja wanapanda miwa na shamba huko, walikuwa wanafanya hiyo kazi yote. Sasa nataka nieleze kwa ufupi, baada ya huyu mama kufariki, ilitupea tukaona hakuna vile tutaendelea kukaa kwa boma na tunahitaji kukula. Sasa tukasema wacha tukae pande ile Eldoret, tukiendelea kazi na tukiendelea masomo. Sasa kwa ufupi, huyu mtoto wangu Sammy ambaye amekufa hajawahi kupatikana na madhara yoyote, hajawahi kugonjeka aende hospitali, hajawahi kukuwa na shida yoyote. Amekuwa tu akikuwa akiendelea na shughuli zake za kila siku na akiendelea kujitafutia riziki. Sasa tumekaa hapa kwa zaidi ya miaka 10 Eldoret, na Wazima tukiwa na kujitafutia riziki. Sasa kwa ufupi, ilifika tarehe 27 mwezi wa 5, mwendo wa ilikuwa tu hiyo siku. Hiyo Friday 25 tulikuwa na Sammy. Kuna mahali ambao nimefungulia yeye kazi yangu ya kisiagi. Tulikuwa nilienda huko kwa baada ya kutoka kazi, mimi sasa nikaenda huko tukakuwa na Sammy hiyo Friday. Tulitoka kutoka saa 3 Friday, tukakaa na yeye sana kwa muda mrefu. Akanielekeza tu vile amepanga maneno yake. Sasa tukakaa kwa muda. Mpaka yeye mwenyewe akaniambia sasa dai tuko na goal, tunataka tufanye, tujisaidie maisha sababu hata kama tukikaa town lazima nayo nyumbani tufanye. Akaniambia story mingi vile tulikuwa tunataka na tufanye. Kwa sababu ni vile nilikuwa narudi kazi kutoka saa 3 mpaka saa 10, mimi nikasema tu Sammy wacha mimi niende. Nikaenda kibarua kuangalia kazi yangu. Ikafika sasa mimi nikafika, nikapigia hao tena simu nishafika kwa kazi. Mimi ni mshiriki wa kanisa ya SDA. Friday, Saturday hiyo ukiamkia Friday, Saturday nikaenda church. Nikatoka huko, tukaenda mahudhurio ya kanisa, tukatoka nikaenda. Hiyo Friday kuna mshiriki wetu mwenye alipoteza naye papa mkwe. Alikuwa anasema sehemu ya Huruma Eldoret, nikaenda huko. Wasafiri wote tukaenda huko kwenda kumfariji. Tukatoka huko, tukatoka huko kitu kama saa 1, kila mtu akaenda kwao. Kulikuwa na rafiki yangu akanisindikiza mpaka kwa kazi, nikakaa huko. Kuamka Sunday, nikaona sababu tulikuwa na mikakati hiyo mfariji, tukaenda mimi ni mwanakwaya wa kanisa hilo. Tena tukaenda hiyo kwaya, ilikuwa Sunday. Tukaenda kwaya tukaimba, tukamaliza saa 6. Tukaenda huko saa 2, saa 3, tukaimba kwa nakwaya, tukafanya church practice huko, tukamaliza. Sasa tena nikaona penye Sammy wako, wacha tena niende huko Sunday. Nikaenda huko, nikakaa nao tu. Nikapata Sammy ako kwa nyumba na penye alikuwa anakaa kwa kisiagi, nikakaa nayo. Nikakaa nayo, ikafika tena kukakuwa na Hosea. Hosea akaniambia, nikamwambia tena tukakaa kutoka hiyo saa 7, ikafika tena saa 10 nikaenda penye nikaenda kibarua. Sasa kwenda kibarua nayo nikafika, nikamaliza, ikafika saa mimi nikawaacha tu wakiwa wazuri, hakuna shida yoyote, nikaenda. Hiyo Sunday mpaka nikanunulia maziwa kutoka huko, nikasema wacha ninunue maziwa niende nayo kwa nyumba, nyinyi mtaendelea kufanya hizi biashara mpate. Akaniambia hatuna shida, pesa tutapata. Ilikuwa Sunday, mimi nikaenda. Baada ya kwenda, kaenda Sunday, Monday, ndio Hosea kijana wangu mkubwa ambaye ni huyu akanipigia simu, akaniambia daddy, Sammy hakuingia kwa nyumba. Nikamuuliza alilala wapi? Sammy hajawahi kulala nje na hajawahi ameenda wapi? Akaniambia hajalala kwa nyumba. Ilikuwa sasa Monday. Monday ilikuwa na kazi mingi. Sasa nikasema wacha labda atakuja masaa ingine, nikajipea moyo. Tuesday nikasema hapana. Tena nikampigia simu nikamuuliza alikuja, hakukuja. Nikasema wacha niende. Nikaenda tukamtafuta, tukaanza kumtafuta sasa hatukumpata. Tukampata, hatukumpata, tukamtafuta kwa kanisa nini kila mahali hatukumpata. Sasa ndipo tukasema hatutawacha hivi. Ngoja sasa tuende kwa tuulize marafiki, tuulize watu. Tukaanza kutangaza habari kwa vyombo vya habari. Tukatangaza kwa police station tuone kama kuna mahali mtu alimuona. Sasa marafiki zake na kila mahali tukatangaza hatukumpata. Sasa tukaanza Wednesday, tukaanza tena kuenda kwa ma police station kusema sasa mtoto wetu amepotea. Tukaenda Pioneer, Langas, Kamukunji, Central Police Station Eldoret kumtangaza kuone kama anaweza patikana. Sasa polisi walituambia yenye mtafanya, leta ile picha yake tuweke kwa mtandao tuone kama tunaweza sambaza hizi habari kila mtu ajue mahali iko. Tukaenda hata vyombo vya habari kuenda NTV, tukaenda Citizen ndio tuweke hasa picha yake na kutangaza vile kumekuwa. Kila mtu akakuwa na hii habari. Sasa hiyo ni Wednesday.
Thursday nikaambia Mungu, hii mtoto amepotea lakini hayuko hajakufa. Chazi tukaenda na kijana yangu ambaye ni Hosea, tukaweka magoti chini tukaambia Mungu, ninaomba unitendee miujiza. Huyu mtoto najua hajakufa, angali hai. Nikaamua tu Mungu, nataka unifanyie tu kitu moja. Nisifike ile siku ya kuabudu, siku ya Jumamosi, mtoto kama hajapatikana, akiwa kama ako hai ama kama amekufa. Hiyo ni Thursday. Nikaambia mtu hivi, nikaambia Mungu sasa fanya miujiza. Tukaenda. Tena Friday tukaamkia sasa kumtafuta kabisa, tukasema sasa imezidi, wacha tutafute. Kuna ndugu yangu anakaa Eldoret, tunakaa na yeye, anaitwa Enoch. Tukamtafuta sasa kila mahali, tukaenda tukaambiwa sasa tumetafuta public hospital hatumpati. Wacha tuende kwa hizi private hospital tuone tunaweza pata hii ndani. Kama alikuja kutibiwa ama kuna mtu alimpata njiani akakuwa mgonjwa, wacha tumtafute private. Sasa ndio hatujaenda. Tukamtafuta, kuna hospitali huko Rescos, kuna Eldoret Hospital, kuna Rihari. Tukaanza kumtafuta huko ndani, hatukumpata. Sasa tukajipea moyo, tukasema labda tutamtafuta tuone kama anaweza patikana. Sasa tukaenda, hatukumpata. Kufika hiyo Friday tukaamuka tena tukasema sasa hii ni maneno yenye inaweza enda kwa hata kwa serikali. Wacha tuone mzee nini MCA wa eneo hili, tuone tumpase hizi habari na yeye atusaidie, tuone kama anaweza sukuma kama kazi ya serikali, sukume serikali naye iingilie kati tusukume. Tukaenda huko tukamwambia, akatuambia mimi nawajua nyinyi ndio mnakaa kwangu. Sasa naomba tu hata mimi niwasaidie kupeana hizi habari kwa serikali. Tukampea habari hizi, tukaona kama anaweza tusaidia. Sasa ilipofika tukarudi kutoka kwake, is about 3 kilometers kutoka kwake. Tukaenda huko. Tukifika tu kwa nyumba tena tuombe, tuseme tu Mungu, wewe ndio tunategemea. Tunakuomba tu Mungu tusaidie kutafuta mtoto. Kufika hiyo Friday saa 5, ilikuwa saa 7, tukaambiwa kuna mwili imepatikana emergency. Sisi tukasikia, tukafurahi, tukasema kama mwili imepatikana emergency, hii muda wote tumetafuta, Mungu kweli amejibu maombi. Tukaenda huko, sasa watu wanatupigia simu, atakwambia haki amepatikana. Tukaenda, watu wanatuweka kwa magari, pikipiki ndio hizo zinakimbia kabisa kuenda, kwa sababu watu walikuwa wanapenda sana Sammy. Sasa na watu wanatujua sisi ni familia, tuna maneno mingi, tunakuanga na maneno kidogo. Akasema wacha tuende Papa Sammy, wacha tuende tumuone, tuone Sammy ako hai. Tukaenda huko tukaambiwa ni emergency. Tulipoenda mpaka emergency, kuna hapa hakuna. Sasa tukaenda mpaka mochari ndio tulipata sasa ati amewekwa kwa container. Kwa container tukafikiria container ni mahali ambao mtu, tulikuwa huko container hiyo Thursday jioni. Tukaambiwa wale ambao watu hawapatikana wanawekonga hivi. Hata tukaenda huko tukapata Sammy amejaa chini. Chini amelala hivi. Kifudifudi sijui ni kifudi, amelala uso umeangalia juu mpaka tukashindwa huyu kweli ni Sammy. Sasa mpaka ninashindwa Sammy kweli, na tulikuwa hapa jioni tukimtafuta Sammy hajaonekana. Sasa hii tukaambiwa ati ni mtoto ameletwa kutoka baharini, ati ametolewa na ameletwa na polisi. Tukauliza nani ameleta yeye akiwa hivi. Sasa mimi nikamgusa hivi sasa damu yake kwa uso hivi. Kamgusa, alikuwa hapa na damu nyenye, damu ilikuwa inaonekana mbichi kabisa. Sasa tukasema hii ni damu yenye inaonekana mbichi kabisa. Sasa tukaambiwa ati alipatikana kwa maji. Tukauliza, tukaangalia kila mwili, hakukuwa na nguo ya shati yenye alikuwa amevaa na jacket, hakukuwa na nguo. Alikuwa tu amevaa nguo ya ndani na longi na viatu. Sasa mpaka tukashindwa, sasa Sammy anawezaje patikana akiwa na hivi? Sisi tumemtafuta kwa muda. Sasa ni mimi nikasema, sasa nikaambiwa, tukaanza kutangaza sasa hapo vyombo vya habari. Tulikuwa tumetangaza, wale vyombo walikuwa wamesikia Sammy amepatikana, wakakuja kuona kweli ni Sammy. Yaani alikuwa ameonekana na picha zake huko. Tulipomtambua, sasa ndio serikali ikatuambia, sasa chenye mtafanya, sababu mnasema Sammy ni wenu, na sasa inatakikana mtambue Sammy kwa mwili, yani kumtoka kwa no, unknown to known kwa wazazi. Sasa nikaanza kushughulika kutafuta affidavit ndio nione kama Sammy anaweza hasa akuwe wangu. Ndio nimefanya hiyo process, ndio sasa nimemaliza, ndio nikasema wacha niape niseme mtoto ni wangu, sababu mtoto bado ni wangu, sababu nimempata kama amekufa. Sasa nilikuwa nataka sasa, ndio nilikuwa naanza kumtambua. Baada ya kumtambua ndio nikaanza kutayarisha mipango ya kumjua ni kama ni wangu. Ndio serikali ikaniambia sasa mipango yenye inafuata umtambue kutoka kwa unknown to known, alafu tena umtambue tumfanye postmortem. Ndio nikaanza hiyo process ya kufanya postmortem, nijue ni nini ilimuua.
Labda kuna haya madai ambayo kuna wengine wanasema alikuwa mwizi, wengine wanasema alishuhudia kifo cha mmoja wao. Ningependa tu uongelelee kidogo angalau watu waweze kujua kulikuwaje.
Mimi kwa kweli tumekaa zaidi ya kukaa miaka 10 Eldoret bila na hao watoto, sijawahi, Sammy hajawahi kuibia mtu na hajawahi kuchokoza mtu. Hata watu walikuwa wanapenda akiwa amesoma, hajawahi kuleta hata kalamu ya mtu mwenye ameokota, hajawahi bila amemaliza shule. Kitu ingine hajawahi kulala nje tangu. Sasa maneno ya wizi na chochote haijawahi kumpata. Jambo lingine yenye wanasema maneno ya polisi, alishuhudia wakati ni rafiki hao watoto walikuwa wanakaa kwangu. Kuna watoto walikuwa wanakujanga marafiki zake, alikuwa anakujanga kuja kumuona ikiwa kwa nyumba, na walikuwa wanakuja hata yeye mwenyewe wakati huo alikuwa ananieleza, unakuta watoto wa watu siwajui kwa manyumba yao, lakini ni marafiki ya vijana yangu. Sasa wao walikuwa wanakujanga wanakula. Hata Samia alikuwa anasema, "Daddy, wacha tuwapee sababu wamekuja kwetu, ndio hata wao wakule, wasiende nyumbani kama wako na njaa." Nilikuwa naruhusu tu hao mtoto na hao watoto, nilikuwa napenda. Mimi sikukuwa najua watoto hao wanatoka wapi. Lakini kwa vile walikuwa marafiki ya watoto wangu, hiyo urafiki tu ikaendelea. Sasa hiyo maneno ya kusema ati mtoto hiyo maneno ya kuwa shahidi ni rafiki ya huyo kijana wangu. Sasa huyo kijana kukua, huyu mwenye aliuawa Moria alikuwa rafiki ya kijana yangu na alishuhudia kuhusu huyo kijana kuuawa. Sasa hiyo kuuawa ni kana kwamba Sammy alikuwa anajua mwenye alikuwa anamtafuta alikuwa anampata kwa hiyo njia nyingine, kwa ndiye akauawa.
Pengine zaidi yeye inasemekana ni nini ilifanya akaweza kuuliwa. Pengine nyinyi kama villagers maybe mlipata habari ama fununu.
Fununu yenye tulipata, huyo kijana mwenye aliuawa alikuwa rafiki ya polisi, alikuwa na rafiki ya polisi mwenye alikuwa na rafiki yake huko. Sasa huyo kijana, huyo polisi alikuwa anasemekana alifanya hiyo utendo sababu hiyo msichana alikuwa rafiki ya huyo kijana, ndio akakuwa na chuki na huyo kijana akauawa. Sasa Sammy alishuhudia huyo kijana akiuawa huko.
Tumesikia kutoka hapo nyuma wakati muliendea mwili, mlipofika pale mochari, mulipata askari wengi sana wakaweza kuwapatia escort, wakawafikisha somewhere, wakawaambia nendeni, hatutaki watu wa Kipkaren waone mwili italeta shida. Wewe kwa mtazamo wako, je, mbona walikuwa wanawahandle kwa namna ambayo haieleweki?
Sasa shida yenye ilikuwa sababu au huyo kijana Sammy alipopoteza maisha yake, watu walikuwa wanampenda sana, na ilikuwa inatakikana ikuwe na mpangilio thabiti. Mwili Sammy pahali walikuwa anaishi, mwili ikuje ionwe na watu wote iwekwe. Sababu vijana walikuwa zaidi ya 200, walikuwa na mtazamo ya kufariji kama sisi familia na kutazama mwili vizuri, ndio wampigie Sammy kwa heri ya kwenda. Kuna wale ambao hawakuwa wanataka kukuja hapa na kuna wale walikuwa wanataka kusindikiza Sammy mpaka nyumbani kwao. Sasa polisi walipoangalia watu ni wengi, na unajua polisi wanapoona watu wengi wanaona kuna furugu yenye inaweza patikana huko. Sasa ndio wakasema wacha mwili wenye walikuwa naacha na hata wenye walikuwa wanataka kuona mwili wakuje mpaka nyumbani, na hii ilikuwa gharama kwa watu kutoka Eldoret mpaka hapa, na watu walikuwa na mtazamo ya kusema tu wacha tuangalie mwili tupigie Sammy kwa heri aende salama. Lakini watu walikuwa na uchungu na huzuni kubwa kuona kupoteza kijana kama huyu miaka 21 ilikuwa Na uchungu mwingi kwa watoto wa miaka kama hiyo.
Na pengine ningependa uweze kutuelezea kidogo. Nimesikia hapo nyuma mkielezea kwamba pale mtaani vijana waliweza kuandamana wakisema kuna askari fulani anaitwa Kinyanjui. Ni kusema huyu Kinyanjui ana terrorize vijana hapo kwa mtaa, na hapo wakati walipokuwa wakijipanga kuna ile tribe moja iliwekwa kando, wakaambiwa kuje na shoka, mapanga, majembe, nini na nini, na kuna hao wengine walikuwa kando. Je, wewe kama mzazi unaweza tuelekeza ama tuelezee ni nini iliendelea?
Mambo ya Kinyanjui, yeye ni ofisa wa serikali na yeye kuna mahali anatakikana kufanya kazi na kulingana na sheria. Sasa kuna mahali alikuwa anatumia kinguvu kushinda sheria. Sasa alikuwa anatumia nguvu zake zaidi. Ndio naona sasa alipotumia nguvu zake zaidi ndio inaleta utatanishi kati yeye na vijana. Ni kana kwamba anapendelea upande mmoja.
Ni kusema hizi tribes zingine ni kama mumetengwa kando mbali na hawa wa sasa wenyeji.
Sisi kuishi na uhusiano kati ya Eldoret, sababu marafiki wote ni ili hatuna sababu tuna interact na watu wengi, sababu bado Eldoret tunaishi chenye ilikuwa inafanya hatujatengana, sababu tunasaidiana na vitu mingi. Ni hii vurugu ya hao wachache ambao wanaharibu boma ya nini, lakini tribe yenye vile tunakaa kuna amani, ni wachache ambao wanaharibu uhusiano kati ya hizi makabila zingine, wachache wenye wako ndani.
Okay, kufikia sasa hivi umezika mtoto wako, pengine umepata ripoti kutoka kwa maskari kwamba uchunguzi imefanyika hivi, kuna watu tumeshika ambao wamekuwa suspect.
Mimi najua hata tuliambiana wakati wa vile kifo ilipotokea, kuna watu tunashuku, kuna watu tulikuwa tunashuku walikuwa na kinyume cha kifo cha Sammy. Wengi wao ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Kanjo, yani county government, ambao ni sijui nitasema maache maaskari wale wanafanya ya Kanjo, ndio walikuwa wanahusika na kifo cha Sammy. Na kwa hivi sasa ninasikia kuna watu ambao wamewekwa, wameshazuiliwa kituo cha polisi, ambaye ni watu 11, ambaye wakishukiwa na watu mnaitwa, kuna mmoja wanafanya Kanjo anaitwa Keter, nasikia ameshikwa na wengine ambao tulikuwa. Sababu hii maneno tuliambiana, tukaambia polisi wakasema wanashughulika, sababu polisi hawangetaka kufanya furugu na wananchi ambaye wako na hasira. Sasa walituambia wewe tuachie nafasi. Ndio mimi nimewachia nafasi kwenda kushika Sammy na polisi wafanye kazi yao, wakifanya utaratibu, tujue ni wakina nani walikuwa wanashika Sammy, ni nini walikuwa wanamuuliza. Hiyo yote tumewachia serikali. Serikali ishughulike, ituambie ni wapi, ni wangapi wameshikwa, sababu nasikia hiyo watu walikuwa zaidi ya 20. Sasa nikisikia ni watu 11 wanashikwa, na najua kuna wale ambao tulikuwa tunajua wako. Sasa ndio nataka serikali ifanye uchunguzi na ifanye upelelezi kwa kina na kwa haraka, ndio watu wajulikane ni akina nani walihusika na Sammy.
Na pengine tukielekea kumalizia, wewe kama mzazi unapokaa chini ukiangalia sasa kifo cha mtoto wako na wale watu ambao umesema walikuwa wanahusika na nyinyi kama familia mko na uhakika walihusika, ni kipi hiki walichokuwa wanamtafuta Sammy mpaka wakaweza kuamua kwamba wacha tumuondoe ama tumuue?
Mimi chenye najua kifo cha Sammy, Sammy hakukuwa na kitu ya mtu na hakukuwa ako na deni ya mtu, sababu kama angekuwa na deni ya mtu, sijasikia, nimekaa hizi wiki zote nikiomboleza, sijawahi kusikia mtu akilalamika ati Sammy alikuwa na kitu ya mtu. Labda ni mtu ninasema ni kama ni mtu alikuwa na chuki ya kibinafsi, sababu mimi mahali nimeweka biashara hiyo siku nikiendelea kufanya mpaka saa hii nimesikia vile nilitoa kisiagi huko, kisiagi tena ikarudi huko. Sasa ni kana kwamba kuna mtu alikuwa anataka Niondoke kwa hiyo biashara ndio arudishe hiyo biashara. Sababu kisiagi tena imerudi ile hapo hapo tu kwa hiyo nyumba yangu. Sasa ni kana kwamba kuna mtu alikuwa na chuki ya kibinafsi, ndio wakasema wacha tufanye hivi. Wangeniambia mapema, waniambie sisi hatutaki, hata kama ningeongezewa rent, niambiwe rent imeenda mara 10 ndio nishinde kulipa, lakini hakuna rent yenye niliwahi kukosa kulipa huyu MCA, na sijawahi kupakisha hata deni. Sasa ni kana kwamba kuna mtu alikuwa anajificha mahali akitania vile amenifanyia hivi ndio niondoke kwa hiyo sehemu. Na nishaondoka, lakini sasa ni ile mbona kishagi inaweza wekwa hivyo, hata sijasika mwili chini kishagi imeweka. Nilitoka hapo hiyo vile nilitoa tu hiyo Tuesday, hiyo wiki ile ingine kishagi ikaweka the same day. Sasa kuna kwamba kuna mtu alikuwa ananitafuta kwa hiyo njia ingine, ndio hata mimi nashindwa. Ndio nilikuwa nauliza kama serikali na wale wahusika, Mheshimiwa Rais na governor na wale wote wabunge wa hiyo eneo waingilie, wajue kama kuna mtu, hata mtu ukihama kwa nyumba, mtu hawezi, nyumba inakaanga mwezi moja itangazwe iko nyumba vacant.
Kifo.
Sasa nyumba yangu haikutangazwa hata vacant. Mtu aliingia kwa hiyo biashara immediately na akaweka hiyo biashara nilikuwa nafanya. Nashindwa sasa, ndio hata mimi nasema kuna kitu iko, there is something hidden behind it. Kuna vitu, kuna hidden agenda.
Kifo cha Sammy unapokiangalia katika hii familia, umesema uko na vijana wawili, unaona ni kama kimeacha pengo kubwa sana.
Mimi nimekuwa na changamoto kwangu hapa, niko na uoga mingi sababu nilipoteza mama yao. Baada ya mimi nikafikiria mama ndiye ameenda, wacha nilee watoto. Sijakuwa na utulivu, sijakuwa na amani sababu tena mwaka imepita, hata mwaka mmoja haijaisha, nilipoteza tena ng'ombe hapa. Ng'ombe zaidi ya shilingi 70,000. Baa ng'ombe ilikuwa imebaki mwezi moja isae. Hiyo ng'ombe ilienda hivyo mpaka saa hii hatuna. Ndio hiyo kitu ingine ya pili tena imekuja. Nimepoteza mtoto ambaye alikuwa tegemeo. Kuwa na watoto wawili na mmoja kuondokea. Sasa nitakuwa nimejazana makaburi kwangu na nikiangalia na hiyo shida inazidi kunikuba, inazidi kunikumba. Sasa ndio nauliza, nimekuwa na shida hata silali, ninakuwa na uchungu na hasira zenye nashindwa ni wapi huko nilikosea Mungu. Nimekuwa hata mimi ninashindwa kurudi kazi, ninashindwa huyu mtoto kukaa na yeye hapa akiwa hana namna ingine, angekuwa na mzazi, angekuwa na mama yake, ndio ningesema sasa tuko na mama. Lakini sasa kuacha mtoto peke yake, hana mama, hana ndugu yake, hana dada yake, imenipea challenge kubwa. Kwa familia, hata kwa mandugu zangu na mama yangu ambaye ako hai, imetuletea shida, imeleta changamoto kwa mama yangu ambaye tena mama yangu ni mgonjwa. Unapomwangalia huko ni mtu ambaye ako na ugonjwa wa sukari, ni hata saa hii anatoka hospitali, aligonjeka juu ya hiyo kifo yenye imetendeka. Hata na yeye ako na wasiwasi, anashindwa sasa mjukuu wake ameenda aje kiharaka hivi. 21 years ni miaka kidogo, haingestahili aende saa hii mapema hivi, sababu kijana alikuwa na tegemeo kubwa kwa hii boma. Ndiye alingekuwa anachukua nafasi kama ya mama yake tu, tuone tungali tunamuona.
Pole mzee, na tunakuombea Mungu akufariji na akupe nguvu. Tunajua ni pigo kubwa sana katika familia. Mungu atakuonekania. I hope kuna watazamaji wetu ambao ni lawyers, kuna wale wangependa maybe kusaidia. Kuna kijana wa hii boma ana kazi na amemaliza shule. Pengine kama unaweza kuwa na kazi eneo la Eldoret, ama pengine anaweza kosa kupagua kwenye anataka ili aende kufanya kazi. Unaweza msaidia, na tutachukua namba ya baba yake, ya baba, angalau kama kuna mtazamaji wetu anaweza taka kuongea na baba ama ongea na kijana.
Kazi kama kuna mtu ako na kazi huku Kisii.
Yes, nishaongea. Hata Kisii bado anaweza kuja kufanya, kama kuna mtu ako na kazi hapa Kisii, anaweza fanya at least wasaidiane na baba yake. So baba atatupatia namba yake ya simu. Tunaona weather sio mzuri na kwenye tuko ni ndani kidogo. In case you want more information, you can call him, anaweza akakuelezea our lawyers ama maadvocate wenye mnatutazama. Hii kesi bado hajapata ile yani mwelekezo vizuri, mtu ambaye anaelewa haya mambo vile yanavyoendelea. Na mkumbuke kwamba kesi inapokuwa pale police, Kama hauna uwezo, pengine hiyo kesi itaenda hivi, ifanye nini, ipotee. So any lawyer mwenye anatutazama, tunaomba, kuna cases tumefanya, tumepata lawyers wametusaidia. Kama uko hapo unamtazama huyu baba, na nitawawekele video ambayo imekuwa ikitrend, baba alilia sana. Na kwa Kikisii wanasema ukiona mwanaume amelia, ametoa machozi, hilo jambo limemguza mahali fulani. Wewe pengine unayetutazama huwezi ukajua mahali limemguza, yeye mwenyewe ndio anajua hicho kidonda kwenye kimemfikisha. Tafadhali watazamaji wetu, pengine kuna mtu anaweza sema baba, vile uko hivyo, bado nyumba yake tumeona hajamaliza, ndio anamalizia malizia, useme unataka kumsupport 1 2 3, hata anunue maziwa waendelee, pia wapata hata transport ya kuja kumrudisha kule Eldoret itamsaidia. Pia amesema ako na uoga, na ukimpigia simu hata maombi, si lazima umsaidie kitu ya maana, maombi peke yake inaweza saidia hii familia. Baba ako na huzuni, ako na uchungu. Unapoangalia, tunawaomba wahisani wetu tuweze kumsaidia, na wale watazamaji wetu hawako wanaelewa ni kipi kinachoendelea. Baba ameweza kutuelezea, tutaweka lugha ya Kikisii pia muweze kusikia vile alielezea, lakini baba ako na uchungu mwingi sana. Na waomba tuweze kumuombea, tumweke kwa maombi. Personally, I'm a parent, I know how painful it is kupoteza mtoto mdogo ambaye alikuwa ni tegemeo. Na baba hapo mwanzo ametuambia walikuwa wameketi chini wao watatu, kila mtu akaseti call. You can imagine sasa mtoto ambaye alikuwa na dreams zake ameaga, na si eti alikuwa mgonjwa, ameuliwa. So guys, tunawaomba tuombee hii familia, angalau Mungu awape nguvu na awashindanie. Asante sana, tutaonana in our next video.
Amarieta nkorokwa Hosea, ninche omotang'ani ase abamura, naende bono ninche natigaire, inche bweka.
Pole sana my brother. Ase ogosiria momura omino, your only brother.
Bono, korwa abake twaiborwa na inche, nabo twarenge nonye togotigana emiaka emeke, etonge buna chisare kwa sababu ntwanya gotigana, nchera teiyo twanya goo koba embe, enchera yoka twaba, ya obwanchani bwoka, mpaka ase yaikere endugu yansireri mysterious way nonye inche ntamaeti.
Pole sana.
Bonooo ning'ende direct to the point, riarenge rituko ria jumapili, maambia sana. Bono jumapili maambia, tobogete twararete na omoisia tokorara enyomba eyemo egetanda ekemo, tokaboka tukanywa echae, tokaenda ase tware gosieka ebiasara etinga tokanyora stima teiyo. Sammy agantebia bono ndoche stima teiyo, naende rafiki eria yaito yasirete twensi. Ebirengererio biane mbing'ete ng'igwete kogenda asare nchie komocheck, kwa sababu konya jumamosi orusiwu roche, jumapili, bono are kogenda gotindekwa. Nkamotebia mochando toiyo Sammy, aye nabo okoenda kwa sababu ntokoenda twensi, estima gekoirana ntobwati saii besa ende yonsi toraria, tiga mbere etinga aye with sometimes, saa nne okonyora chicustomer chiachakire gosii, naende tosiere abanto kwa sababu, Saturday eria efurugu yarenge oo, chinsi bakogoma bara naki naki ekijana giaito gegoitwa kwa sababu rituko erio Saturday nari abwatetwe.
Mohamed.
Oywo akorokwa Abdi, na eclassmate kiarenge twasomete form one, esukuru eyemo.
Abdi.
Bono nkamotebia genda ongwakilishe, buna ebrother naintwe abanto barore naki, tari omanyete ekero abanto banyorire obokong'u, etokobatama, genda gasa tokaigwana akagenda. Akagenda, goika mochari nyigwete, omobere bono torusiwa mapema, okabaa shida kidogo, ogacha korusiwa chinsa gose chia gochia marogoba, abaisilamu, kwa sababu abaisilamu mbagotaka bakora postmortem, mbagotaka bakora kende.
Muislamu.
Bono ntobwate story nyiinge.
Abdi oyo ndoche anyoretwe, ng'aki Abdi asirete?
Abdi asirete, gakooo rutire roche, ng'ati omosigari arwete akamominyokia ase arwete komominyokia korwa totebe estreet, akamominyokia korwa estreet mpaka totebe 500 meters gochia roche, akamoikia roche. Bono ekero amoigeti roche, nari erio asirete, lakini bono abanto mbaro baroche Abdi gakorutwa roche, mbaro, omosigari agateba monto tabasa gokuna Abdi, akonye Abdi, tiga agende, agakana kera egento.
Rocha.
Abdi akaenda rende na amache bono tachieti komokonya, lakini baria baro, bono korwa abwo, kwa sababu ntwarenge na Sammy Saturday, narenge chishughuli chiane kidogo kidogo, chigasi, narenge oo.
Sammy
Bono mbaro baroche, abwo rende bantebia estory na inche, bantebia ng'a mbaro buna baroche Sammy akorutwa roche, Abdi, gakorutwa roche,
Yaani.
Alafu korwa iga abwo, abasigari agakana, tacheti koirania ripoti gochia ase abasigari, atebe ng'a gaki nasiririe omonto gete inchuo mombwatisi tomorusie roche. Bono Abdi tanyorekaneti ewiki engima akorigiwa nere, taranyorekana. Bono abanto bagachaka komorigia chindoche chindoche ewiki engima, bagacha bakamonyora Jumamosi. Bono ekero bamonyora Jumamosi, bagakora ekwerende, vijana rende bika take care, omobere kwanyorire roche na abasikari bakorusia roche baira mochari. Bono ekero mwairwa mochari, on Sunday basikari mbari gotaka omobere obe kotokire, bagotaka ba hand over, baende rende aende atimoke mapema mapema.
Yes.
Bono erio nario rende Sammy achiete oo, akaenda komokonya kongwakilisha buna endugu yaye, naende buna erafiki yaito twasomete nere ase amatuko, kwa sababu nonye inche ting'igwete buya buna Abdi asirete, naende bono buna endugu yane echete esirete, nere bono abwo noo nsinyire nonye eki ngokora, kwa sababu konya twanarire nonye na ogochesa chinchera tware gochesa, onde taiyo nabo ogokora kende gionsi lakini nkware gotogosani.
Yes. Yeah.
Bono, ekero aenda roche, erio Jumamosi akaenda, nachiete Jumamosi eria korusiwa roche, kwa sababu na eshughuli yarenge Jumamosi tware gosieka intwe naaa aba SDA, togosieka ebiasara, mwakogenda ekanisa, na inche naa rituko erio inche nachiete ekanisa ase naro nachiete egasi ake igo, konya ntarairana korwa oo. Bono nabwate habari kamili naki Abdi osirire. Bono buna ng'ichete Jumapili marogoba nari nyigwete eh, naki agosira iga bwana. Omanyete egento ekio, ngachia kobwatereria iga abanto bagateba yaya, ntobasa goteba ebinto, tiga toganye ase are gocha gotokera, nabo oranyore moyo are. Ngateba sawa. Bono korwa iga abwo ntochiete nyomba, Sammy achete agantebia eh, kemaene twanyorekanire noo are mochari. Eh, serious? Ntebia tiga torore gose mambia ntoende. Bono mambia togochi goaka esabu tokoenda mochari twensi, ebinto ebiomete, chibesa nchire naganyete konya nchirasoa ase, naende iga abwo na omotienyi noro oywo twarigereretie chirent, togoakana chinyomba. Bono ngaa aka esabu, ntoko waste time, oyomo nabo akowakilisha oyomo, ache atotebie estory buna ere full. Bono Sammy kaenda, akairana marogoba, akawakilisha oo, bono tokaragera eywo Jumamosi, marogoba, agacha akaigora aigora etinga ake igo kwa sababu saa 11 nkoigora tore etinga, agasia korwa saa 11 mpaka, chinsa echio nere osiegete etinga. Sunday, tokanywa echae buya mapema, estory eywo ya Abdi naaa egasi nigo ekofuatiliwa kera omonto,
Emutaa bono na
omotaa ekere kera omonto na Abdi, hata Kinyanjui anaweza jiua kijana yetu, na Kinyanjui oywo osumbuire vijana omotaa sana. Buna okonyora iga oteneine street omanyete, sometimes vijana mbire bagoteba naki rero Sunday, ntobwati gasi togokora, tiga togende toturie na chiboys, torore naki mawazo tufafanue mawazo tunafanya nini one two one two, ebinto eka buna ebio.
Yeah. Yeah.
Bono okonyora aria okobwata nki ogokora, okobekera nonye tobwati kende ogotebia nkonywa ore enyasore, okobekera enyasore, okobeka ime, kwamoa elfu mbili. Bono abanto ebamwoboete ekijiji ekegima. Bono, erii Sunday, nari erio abanto babogete mapema bakaenda korusia Abdi mochari, bamoire, aende atindekwe. Korwa maambia mpaka marogoba, abwo noo omochando ochagete abanto bakabera mochari, bagatindeka. Bono omose twabeire nachete, omose ngokora are egasi eshift nachenchiwa eshift yaye gochia botuko. Bono rituko erio agacha agantebia sawa, naganyire Sammy ache mokwanie lakini taracha. Tiga ngore amabere iga iga echupa elita, esunday eye, ntwarenge na omose.
E Sunday. Aha. Okay.
Kwa sababu estima yaresumbuete sana, korwa maambia saa mbili, mpaka yachete koirana 5:30, bono iga abwo Sammy taracha. Bono omose akabwata akarusia ekwerende amabere, agateba naganyire naende ase ngochia nare, timbwati nonye fare, tiga nye gotara na okogoro nke mapema, omogaka akarwa ang'e saa 9:30, akagenda. Tebe five nogochi goika korigereria five iga estima egacha. Chinsa echio buna egete iga nari Sammy achete, konya nari nabekire esimi yane omorero nabwate esimi egonsumbua risasi riarenge ribe, esunday eye, saa 11 Sammy noo are, baenirie omobere, oiranire, ochire.
Sunday saa 11. Ba
Nachachire esimi ochire namotebia Sammy, shikilia shikilia hapa kidogo, omonto naro natagete gokwana nere egasi nere nare gochia on Monday, akanya gosia. Bono nkaenda nka negotiate nere tokaigwa agantebia bono aye, ntagete ong'akere maambia Monday, gose na omonto ore gonconnect, ogende egasi. Nkamotebia sawa mochando toiyo, kwa sababu unajua nonye narenge Eldoret, Nachiete bila job, nimetoka hapa nyumbani, nonya na emesi mbono narwa ndi December, bono struggling, unajua kitambo upate job si rahisi permanent job.
Yeah.
Bono egento nakorete no gostruggle igo, bono nkaenda ngakwana na erafiki eywo yane, sawa Sammy gagosiaria etinga eywo erigereti gochia 6:30 mpaka totebe 7, esimi yane konya yaichoire omorero. Agantebia bono tiga narusia esimi eye naende timbegeti jacket, nabegete esati ekamina eye mbegete iga tiga ng'ende nyomba, ng'ende mbeke eswenta manye koirana. Nkamotebia sawa ng'a echarger ng'iranie esimi nyomba, agantiga aria etinga ang'e 10 minutes, agatiga aende nyomba. Bono ekero aenda nyomba, saa moja na nusu, eywo totebe saa moja, hiyo time tu around 7 to 7:30, Sunday.
That is on Sunday. Yes.
Sammy kufika tu buna aikire nyomba iga, akabeka esimi omorero, akaigwa ebijana biria biagomire, bono mtaa obekire, maandamano achakire, ntotageti gari chiaito totagete toegwe ege omonto Kinyanjui abekwe ime kwa sababu must go.
Maandamano. Kinyanjui must go.
Nabo bono bare gowakilisha igo. Bono korwa iga abwo, kinde aria etinga, egroup eyemo ekorokwa Keter group, oywo otenenete korokwa Keter group, akabwata egroup eywo akabatebia inchuo mwensi, onye tori mokalenjin naende tomanyeti gokwana keruga kia nka, step out. Bono inche narenge na erafiki yane orenge, tingo step in mbori naki nki kere. Arangeretie abakalenjin agateba onye obwate ensara, oyo obwate omoro, soka gocha. Abanto barenge abwo abakalenjin nkarora bachakire kobogoria chinsara na emioro, kera omonto go step out.
One mission Kinyanjui must go.
Tari mission, emission, abamura aba bakowakilisha Kinyanjui must go, bakaniwe mbabasa gokora ki? Mbabasa koreta haki yao kwa vijana, bono bakaniwe.
Bono Abakalenjin bagata counter.
Abaka bagateba ng'a eye na ense yaito onde taiyo ogokwana. Bono korwa abwo echi 7:30 kera omonto, bono Sammy noo are nyomba agocharge esimi. Bono riria totebe atete gocha, bono orachire nyomba ng'a totebe 30 minutes, bono timanyeti nyomba arenge. Korwa iga abwo, inche nonde etinga aria, vurugu egachaka kera omonto agasieka ebiasara. Narenge aria, bono iga abwo ninche namoganyete ache asieke ebiasara, agakora ki? Ebiasara bikaanga gosiekeka. Bono tokaba abwo 7:30. Omogaka nare egasi yaye bono orachire egasi tamanyeti eki kegendererete mtaani, ninche bono Sammy togokabiliana amang'ana aka buna aya. Bono ngasieka etinga omorango omotwe, oyo exit tinsiegeti. Bono na okoragera, ekaba omochando. Bono buna ande etinga abwo, nkarora naki erafiki eria yane twakwana koma tiga ng'ende ndagere mwaye, ang'e 30 minutes, nkaenda nkaragera mwaye. Kumbe evurugu eria ende egroup eria ende etokesa, yaminyokirie ebijana biria binde gochia estage rogoro, ng'a ati hatari seino, nki mogokora, ebinto ebi mogotokora na ebia obochinga, onye omonto oitirwe, amang'ana aywo intwe eserekari iga egokwana kende nkeiyo. Bono korwa abwo, ebijana biria bikaenda bikaebanga round two bikabera intwe totaeti tobaite, intwe tiga tobere estage igaa, aa na ebijana biria biakabeire, twende monero mpaka eserikari eche etoe eripoti, kwa sababu totabeti iga, ngoitwa tore twere. Vijana bikabera aria estage ang'e 30 minutes, omong'ina naro oo, chikabira echi chinde echi totigarete abagusii, abakoyo, abagere, ase
Bono chikabira echinde. Sammy nare in that group.
Sammy nko nyomba arenge, bono, konya taranda amang'ana estage eywo, nyomba arenge. Bono 7:30 abanto baminyokigwe, kera omonto ochire kegeka obwaye. Sammy gagocha korwa acha korora gose nonde etinga, akanyora etinga esiekire.
Yeah.
Bono agaaka esabu naki, etinga eye esiekire, ekegita egesiekire, ase taiyo ngosoa ng'ende mbori naki ase nore ime.
Oh, connect.
Inche kumbe nonde ime abwo nkoragera, eywo ang'e saa mbiri bono yabeire korwa 7:30, saa mbili na nusu. Buna saa mbili na nusu yaiseke iga, ekegita gesiekire ekiateka kiarenge abwo kiare gotenena ekeburi. Nkamotebia inche tinkorara maa, goika ng'ende ndare nyomba ase nkorara. Inche ng'igorere ekegita nabo ngosoka, ngasoka, ngatirimboka gochia maate enchera tware goeta, nkaigwa naki egroup eria ya kabere nonye ekobera maate aa, yaminyokigwe. Ah, nkaoboa naki bono naki ngochia ororo na inche, bono na timanyeti eki kiarenge, omoyo one okang'anga, ngatira ngaetera enchera ya kabere gochia rogoro, riria ngochi gotira ng'etere enchera ya kabere gochia rogoro, nkarora Sammy motwe yane, nere obwate ekebunguo, nkamotebia Sammy naki bono oroche, eywo bono chiabeire saa tatu. Ekero chiaba saa tatu, egento ngakora iga egento ngatebia Sammy twende nyomba, agantebia yaya, torarigia nonye eng'eni, nkoenda tore nyomba chidakika nsinini, nkamotebia bono tiga naika aria moturana aria kwerende Omotura tendeka, ibere iga, sawa.
Ndabutorere ibere ye. Yes.
Nkamotebia maate aria onyorete nasieka tinga, ogende ochie gosieka nase naye obwate ebiburi.
Murango mae.
Agantebia sawa tiga bono ng'ende nsiekerani, toumerane ki? Nyomba. Inche nkaria omotura chidakika mbiri, nkairana. Bono korwa iga abwo, ebijana bigachaka koandamana, nkarora naki, tingosoa gento kende ime ntarenge oo, naende ndosete konya narorire chigasi chinde, bado omobere one ore weak, tiga ng'ende nyomba. Bono rende esabari ya okogenda nyomba, chigroup ibere konya bono chiasokire ibere eye ya vijana, na eya abakalenjin. Bono riria Sammy asekire tinga kogenda gochia maate, akaenda, akaumera na egroup eria yaminyokiwu, kumbe naria agasani koebanga round two, eche eminyokie abanto korwa estage.
Bacha gokonga.
Bakamorangeria buna erafiki, bono iga abwo ase togokora ebiasara, tomenyete youth for youth, tomenyete 100 meters korwa ase ebiasara, na gochia nyomba, tomenyete 100 meters ase omochama oywo oitete Sammy.
Youth, youth for youth. Kasongo must go.
Lakini korwa ase ebiasara gochia nyomba totebe 600 meters, tari atambe korwa ase ebiasara, ase ogotara na okogoro iga goika. Bono inche egento ngakora egento ekemo, ngoeta aria inde na esimi yane nkonya gochat polepole iga, best yane eyemo ekang'akera esimi egantebia eh, nkai ore, omoisia omino oyo ogoitwa, nkaboria gaki nki akora, ateba oyo ogoitwa maate aa, bagoteba naki, nare omochama oangaisire ko omonto nare omwangaisire konye ase ebiasara biaye, bamoibeire. Nkamoboria naki gaki Sammy tarweti iga abwo chidakika 10 chitaera, nonye na eki amoibera rende, tare komobwata, amoire mpaka police station, we can pay everything, onye omoibere naki eke, police station mbosere, omonto okomobeka egari ime, omotebie naki omwana oyo ong'ibeire gento gete, ntaete ng'akanwe double, ase obororo. Aya, agantebia minyoka gocha oche komorora, ase narenge ang'e na esukuru, nkaminyoka. Riria ngochi kominyoka ngoika oo agantebia yaya, moganyere abwo ang'e, tobasa gochia abanto aba na abange. Enchera bare komoita ebamonerete, naende enchera bamonerete agoteba naki ntwancheti bagusii, ekio nakio egento egetang'ani bakwanete. Bataancheti bagusii bono intwe nki abagusii nki twakora, tinchieti ko understand. Ngachia komoganya abwo 10 minutes, namoakerete esimi yaye immediately buna nare kominyoka gochia aria, ere mteja, mpaka tachi mpaka yaani yanya ko teraba open, Esunday botuko erio.
Ngomwakerete esimi. Igo Sunday botuko tore.
Ngachaka komorigia omogaka noo are egasi tinamoakera kende gionsi. Bono ngakora egento nakorete, nkabwata, nkaenda maate aria nkaganya, saa eywo ere erigeti saa 4, buna naganya Sammy, Sammy tari gocha. Ngachia gotirimboka gochia oo, nkanyora abanto gete bagantebia yaya, aa ase taiyo ogochi gochia, esegi ebetete naende ng'ai ogochi mwago ngochia nkamotebia endugu yane, nere maate nere ebwate ekebungo tiga amorore, bagankania bororo, tobasa kogenda. Naende buna nare kobatebia goika ng'ende na babwate emioro, nkarora acha tiga mbishane na omonto obwate omoro naende narenge buna nande iga, tiga ng'irane nyomba Sammy ngocha are. Nkaminyoka gochia nyomba, buna ngoika gochia nyomba egari nero naroche korwa magega yane, probox yarenge KCJ, KDJ enyia, lakini number plate ya gochia motwe yachagete na 7 tinyebwateti buya igo. Nkaenda mpaka gochia nyomba, bono nkaenda gochia nyomba, tebe ntigarete totebe ang'e 100 meters ng'ike nyomba, egari ekonya kombwatia korwa magega egaika ase gete egatenena. Ekero yatenena oo, ngakora egento ngaika nyomba, nkarigereria nkanyora Sammy taraigora, enyomba esiekire. Esimi yaye togochi goaka, ere off, ngateba tiga toirane, ntochi komorigereria. Ngateba tiga bono ng'ende gochia iga ase ebijana biria bibwate amaandamano, oranyore nonye minyoka gochia, ngaika oo taiyo. Tokarigia nkarigia korwa botuko, mpaka ase ang'e saa 5, Sammy tari gotoka. Inche ngateba tiga ng'ende nyomba ndare, nkarara, maambia, chibeste chikamboria Sammy nachete? Yaya tacheti. Motebie naitete twamoroche akominyoka gochia magega yaya tacheti. Sawa, inche ngaaka esabu rioka, Sammy buna aitetwe, aeminchete gocha nyomba, naende rioka ere onye aitetwe, noo are ase chibeste, ngocha are marogoba, eywo Monday bono ekemaambia. Tindi na haraka, nkabora bori chibeste mtaani, tacheti. Ase naro naboretie egasi eywo on Monday, nare koenda. Bono ngateba riria egento ngokora, Sammy nabo agocha oigora etinga ogosaba nere okoigora etinga, inche tiga ng'ende egasi eria yane.
Yes.
Nkaenda egasi eria yane, by 5 naigoreirwe, lakini by saa sita omonto agantebia ecustomer obosie mbore gwatigete etinga inchuo ong'igorere. Bono ngaaka esabu naki Sammy nere obwate ekebunguo nere osiegete, naki ngochi koigora. Ekabidi ngasaba enyundo, ekero nasaba enyundo, ngacha ecustomer eria yarenge etinga aria, nkabwata nkabuna ekeburi. Lakini ekero nabuna ekeburi, ekeburi nkero kiarenge spare abwo, ngateba tiga naende tiga nsieke. Bono ekabidi naende Sammy naende obwate ki? Ekeburi gia etinga, ekebunguo bionsi. Na ebia nyomba nere obwate, mteja are, tari ntomanyeti ase are.
Mteja are.
Nonye na enyomba nachete nkarara ase erafiki, tingonyara kobuna sababu ekeburi ntwabegete gia chinguru ake igo.
Okay.
Bono maambia, nkarigia Sammy tachieti, nkaenda egasi eria yane, nonye nyomba tindagereti ngateba tiga ng'etere nonye na hoteli iga ndie kende, nkarora hoteli tinkoira tiga ngore amandasi a 30 bob, nywe. Nkaenda egasi nkanywa na amaya ngateba naki egasi nachete gokora tari ya nguvu mono eramake nkore ki? Ndie kende.
Yes.
Bono lunch egaika, lakini bono abwo noo appetite yane yasirete immediately. Ngoika etinga Sammy taiyo, ngaigora etinga abanto bakomboria naki, we Sammy ako sawa? Nkamotebia eh, hajaonekana hadi sahi, eh, naki atararorekana iga, abanto egachaka koba serious. Nkaganya mpaka marogoba, ngateba rika Sammy egasi aenda nere, nkoirana are. Ki kegoika erio Monday, taiyo, igo.
Bono korwa Monday mpaka
Ngaakera omosee ekemambia ngatebia omosee Sammy tacheti nyomba, gogocha nyomba, orore gose noare obora bori.
yeah.
Agantebia sawa ngochande, chidakika ang'e iga, sawa. Lakini kara karabora bori town iga abwo oigwete naki gose ororokanire. Nkabwata nkaenda egasi, ngakora, marogoba egaika, eh, abanto bagantebia yabeire serious momura omino taiyo, kora ki? Karagende oraripoti police station. Ngateba tiga toganye, mpaka saa tatu, nsieke ebiasara, nyore Sammy ngocha are. Na chinsa chiaye narete tanya komocha. Buna egoika saa tatu iga, Sammy taracha. Nkabwata nkarina epikipiki direct ngasieka ebiasara, nkaenda mpaka Pioneer Police Station, nkaripoti ngateba naki ekijana giaito, korwa igoro tararorokana.
Ah, gose Kinyanjui agokora egasi?
Buna gosoa Kinyanjui iga aria furugu na inche ngateba tiga ng'ende Pioneer direct, ng'ende police station ekorokwa Pioneer, nkaripoti. Ekero naripoti, and then on Tuesday ngaakera omogaka esimi, gose omogaka achete on Monday, akarigia mtaani taiyo. On Tuesday ngatebia omogaka, changamka town abwo korigia orore gose nanyorekana. Bono tokaba serious korigia ekijana, on Tuesday, kijana tari kororekana.
Yeah.
Eh, on Wednesday, emeeting nero ebarasa, togakwanera egento ekio, naki ekijana getari kororekana iga nini nini, tokaraise issue, serikali egacha egateba baas tobwatereri nkobwatereri tore, bono ebijana biasirire mbibere, Sammy na Ali.
Oh, bono Abdi twamotindekire.
Abdi twamotindekire, aa nere oywo bono ebijana mbibere.
Sami na Ali bono. Bono Ali Abdi, yeah.
Bono tore na wasiwasi bono Sammy ng'ai asira gochia. Bono erio on Monday, torochi bono konya oitirwe na egang eywo nemanyekanete abanto ebamoitete para igoro bakomoboria nki bakomoboria ekijana ekio ataiboreti monto, ngai bamoira. Bono nkaboria estory eywo, nkaigwa buna eambulance nero yachete aa bono korwa rumours korwa ase abanto, na inche naroche eprobox eywo. Bono amang'ana akaba amange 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 eh, ikabidi bono eserikari ngoshughulikia ere, ekore mpangilio torore naki Sammy agotoka. Eserikari egateba toe ample time, tobwatererie torore gose police station abwatetwe, akairwa. Togachia korigia police station chinde chionsi, taiyo. Bagatotebia bono kora iga, genda onye oitetwe, naende atigete critical condition, nabo oranyore abanto baria bamoitete, ebabwate komobeka ase tokomorora. Genda chinyagitari chia isiko Race Course, gochia Moiben torigererie, tokaenda tokarigereria, Sammy tari gotoka. Bono on Friday, twarigirie ewiki engima tari gotoka, on Friday, ekemaambia, ntwachiete bwa MCA komokwanera komotebia gaki tokonye nchera ende yonsi, oratokonye buna Sammy agotoka. Agantebia sawa naigure amang'ana aywo na inche abeire shock, egento ndakore, inche ndabakonye egento ekemo gioka, ndabarigerie nonye na etransport mominyoke chi nyagitari chia isiko chiande onsi, morore buna mokomokonya. Nimanyete mobwate amang'ana, agatoa chibando emetoriro etato, agatotebia naki bono chibando echi nabo mokoiyekera abageni banya koria sawa. Korwa abwo, tokabwata tokairana, togasoa nyomba. Buna twasoa nyomba iga 10 minutes nchiareti, Esimi manye goakerwa inche omonyene esimi, niaje wewe ni bro Hosea, hebu kuja hivi huku chini kwa Kishagi. Ni nini? Ati nasikia rumors bro yako amepatika. Ngateba ng'a sawa ere buya, togende. Ati amepatikana, hebu tuende tu confirm kama ni yeye, kuna mwili imepatikana referral saa hii. Tukarini gweka direct mpaka referral. Bono buna tochiete direct bakaboria, abanyene aba omo abanyene aba omwana oyo ngai bare, intwe togatenena motwe aria. Togochi korigereria, yaani mpaka bono inche nsire naki, buna endugu yane, nki ngokora, nanyorete Sammy aichire omobere, aitire, amanyinga a fresh buna omogaka akwana kera egento nabo kere iga abwo. Nonye na ogokwana ngosi gokwana ndore naki akoreretwe enchera embe aitire bobe. Alafu abanto baria, that day, tobaroche para manya bagotara buya igo, mbari na wasiwasi, serikali konya terakora kende ya okobwata goteba naki ntobwati ushahidi ya kutosha, hatuwezi shika mtu. Otebia sawa, intwe ntogokora kende. Bono intwe tore na wasiwasi naki ogochi korara nyomba onye endugu yago yaitire, naende roche nabo tomenyete totebe 100 meters, ase tomenyete nere, bono yarenge wasiwasi torore lakini wasiwasi eichire, naende na abanto barenge ase eserekari, kwanza oywo omoitete na omonto orenge ase eserekari. Bono tokumeti naki kwa sababu babwate power ase eserekari, naki eke baiterete Sammy. Naende egento kende nkoeboria iga, nchuki ki Sammy abwate nabarabwo, egoikera mpaka omonto agogoita, mpaka agogokora. Bono abwo na eserikari erantebie naki, kulingana, buna endugu yagoitire, uchunguzi yakorekanire na eye na eye. Bono ekore iga iga tore ore na wasiwasi naki ekesi eke, ekereee korwa gesa gesa ng'iboru, noo inche buna naberire iga, nararire, nanya korora kende enchera ekesi eki giahappenire enchera endugu yane eitire, eitire totebe buna omoibi, tanya koiba kende kia monto, egento naende kende, ekero tokomorusia mochari, basigari mbataeti ample time, ya goteba naki omwana na oyoino, twabandeire gose oyoino. Abasigari babogete saa 11 bare mochari, ntwaika saa 12:30, tonyorete abasigari bare, na chiland cruiser, ang'e nane. Bagateba totaete morusie omobere oyo, ntotaeti moganye banto bande, tokobaira direct, mogende seino. Mwana oyo taribwenereti kororwa, Kipkaren egocha koreta shida. Bono ngateba moitete omwana oito, naende enchera mogotoira esibiti, mogotoira buna baria toibete, bagatobeka escort egari ime ime ime, eclip nkere ake igo buna rende batominyogeti, kero nkemanyekanete, bagatominyokia esibiti esibiti, bagatotigera ensemo ya ang'e na Eldoret airport, totebe tuseme around 1 kilometer to airport, bagatotigera oo, bagatotebia genda. Togocha konyora tori mwakorire uchunguzi, bono korwa iga abwo inche tinanyora ripoti ende, uchunguzi bado inaendelea bono tomanyeti naki, enchera tokwarasiwa yoka, ere embe, ekororekana naki yaani, nintwe togosete naende nintwe togoseire.
Uchunguzi bado unaendelea. Bono ameuawa na wasiojulikana na uchunguzi bado unaendelea.
Na uchunguzi bado inaendelea.
Gotebekana ere ng'a Sammy narenge witness ya omongwana oyo igaa Abdi.
Bono inche ase ngoteba ere witness, Sammy mbere naroche Sammy iga akorusiwa roche, naende Sammy narenge ase agotindekwa. Naende Sammy na erafiki yaito orenge mostly noo are goeta abwo etingoto, chiboys rende twakwanani. Abwo ase ewitness, omanyete abwo esabato narenge oo ewiki eywo buna are na ntwarenge na Sammy. Aikosi onye orochekanete na ewitness omanyete
Ko eliminate witness.
koeliminate ewitness ti abwo nabo erabe changamoto, naende ase ende buna ndengerereti, buna rituko erio Sammy asirete, rituko erio Sammy asirete, chigroup echi chiesogeti ibere, egroup ya vijana ero mbuya ere, egroup eye esogeti kando, eye ebwate mpaka emisare gotara nere atarani. Nonye na egetamaduni tori nkeri goteba naki, tara na ensara, mogaso igoro,
Egroup eyende yare ko batige chinsara, eyende nki yare gotera, Kasongo must go gose nki Kinyanjui must go.
tara na echinsara. Egroup yare goteba naki Kinyanjui must go kwa sababu Kinyanjui oitire abanto mtaani, ebijana, abange,
Oh, bakaburukani anti government.
Anti government.
Kasongo must go.
Lakini, bono riria bono oroche bono Kinyanjui bakorire aitire omwana oywo, naende nere ore the last person koba nere, bono abanto abananchi bagechetiwu, bono eserekari ekabwatisia kwa sababu omanyete na eserekari oywo na omokonyi bwa eserekari orenge.
Okay. Ase amaereso aya bono, aye bono speculation yago buna omonto, your brother Sammy aitire na mob justice, gose aitire na abanto bakamoruta roche, gose mob justice baite ekero barora okure, gose obeire bobe bakaenda bakamodump roche ero etokekane ng'a bono amache amoirete.
Bono, ere iga, abanto baria bamoitete, kwanza ngokora bare county government of Eldoret, bagokora municipal. Aywo togoteba naki omonto ogokora municipal, ogotara mpaka na epingu, na omonto okorete ki? Na omonto otari bwa eserekari. Omonto ogotara na epingu, na omonto bwa Tokonyora buna ati inche ndore aywo ngotara na epingu, ere akong'u.
Eserikari. Igo magoko naro okanete kabekire chipingu.
Tarorekani kabekire chipingu kabwo tingomanya kwa sababu in my information, my brother was beaten thoroughly. Unaona ile omonto aitire, nonye na ogwesuki tagwesuki, naende omonto omoitete, na omonto bwa eserekari.
Uasin Gishu County.
Uasin Gishu County, ngokora bare kanjo. Kwanza nonye na abanto abwo babwatire saii, the biggest, baria bamoitete, na abanto ba eserekari. Na abanto ba eserekari bamoitete, buna oywo bonsi, witnesses.
Igo nabo okorora ng'a akwete korwa bakamotuguta roche gakwete.